Na Lissu anakamatwa, watu wanafikiri amekamatwa, si Lissu sio mwizi. Lissu amekamatwa kwa kuwasemea hawa. Haya, tukinyamaza sisi mtauzwa nyinyi. Nchi inauzwa, inapigwa mnada. Na mnategemea sisi tutaendelea kupiga kelele wakati tukikamatwa nyinyi mko busy na Simba na Yanga. Tutafika sehemu tutakaa kimya, na tukikaa kimya mmeisha. Na waambieni ukweli, tukikaa hebu fikiria hivi, nchi na bandari inazungukwa na nchi 7 landlocked. Nchi 7 landlocked. Yaani ili mtu aendeshe gari Burundi, ili mtu aendeshe gari Rwanda, ili mtu aendeshe, ili grede iende kulima barabara Kongo, inapita kwenye maji ambayo Mungu ametupa bure. Unachohitaji ni kujenga gati. Gati ni kama stendi, sehemu ambayo meli itakuja isimame, ishushe mzigo. Ikishusha mzigo, wanakulipa pesa kwa kupita kwenye maji aliyokupa Mungu bure. Bandari ipo, Mwalimu aliiacha, aliikuta kabla ya wakoloni na Mwalimu akaiendeleza. Magufuli alinunua mashine za 0 hours akaziacha pale. Mimi ni miongoni mwa watu tuliotofautiana sana na Magufuli, lakini kwenye swala la rasilimali za nchi hii he was stable. Very. Wameacha mashine pale. Bandari sisi tuko milioni 63. Dubai wako milioni 3, milioni 3. Mwaka 61 Dubai ilikuwa na watu 70,000. 1, 2, 3, 4, 70. Nyie Dar es Salaam mko milioni 1.5. Walikuwa 70,000 mwaka 61. Wanatembea jangwani wanaokota tende, dates, peku, wanaokota tende mwaka 61. Mwaka 63 sisi tuna chuo kikuu cha Dar es Salaam. Mwaka 69 Dubai inavumbua pipa la kwanza la mafuta. Leo wako milioni 3. Watu milioni 3. Sisi tuko milioni 63. Kwamba sisi watu milioni 63 ni ndondocha. Hatuwezi kukaa pale tukasimamia bandari yetu. Kongo wakaingiza hera, Burundi wakaingiza hera, Uganda wakaingiza hera, Malawi wakaingiza hera, Zambia wakaingiza, kwamba hatuwezi. Tumewapa Dubai watu milioni 3 ndio watuendeshe sisi mpaka kiama atakaporudi Yesu. Tuna akili timamu sisi? Unaondoaje?